Pamoja na Kouma, japokuwa watu wengi yakuwa, lakini Dumbia nimemwongea kwa jicho la pili, anacheza one touch two touch football, mpira wa kileo, mpira wa kisasa. Na kingine nilichokiona kwa wachezaji wetu wazawa, wafanye kazi mno, wafanye sana kazi. Nimewaona mfumo wa Foza kama unawatoa mchezoni, ndio maana uliona Mudathir ka struggle, Sure Boy pia ali struggle. Ukiwafuatilia vizuri wao wa mpira lazima touch zianzie tatu nne kuendelea. Sasa huyu mpira wake wazao wanaona one touch two touch, kwa hiyo wana muda pia wa kufanyia kazi, wanaweza wakaingia kwenye mfumo wa mwalimu. Ila sajili za Yanga zote ambazo zimefanywa mpaka sasa nilizoziona mimi leo, kama asilimia 90 wana viwango vya kuchezea Young Africa, na hapa naelewa sasa kwa nini Young Africa waliweza kumtoa Khalid Aucho, yani kama kina Kouma, Conte, Dumbia, Pacome, Peodoh, Clement Mzize watakuwa pamoja, kuna balaa nakwambia, kuna balaa na msimu ujao kama wapinzani wasipojipanga, Young Africa anaweza akachukua ubingwa mapema mno, mapema sana. Kwa hiki nilichokiona leo, yani sikutarajia, yani niliona Yanga wamefanya sajili nzuri, lakini sikutarajia equality ambayo nimeiona kama yule Dumbia, acha kabisa, miaka 26 Yanga kuna mawili, msimu mmoja tu au miwili mbele, aidha wachukue hela ya kutosha au aidha awape mafanikio, atamtumia sana. Quality ile sio ya ligi ya Tanzania kusema kweli. Kwa hiyo mimi binafsi niwe tu mkweli, Young Africa wametuonesha soka safi, wachezaji wao wale wasajili wana quality. Apongezwe mtu mwenye kwenye idara ya usajili wa Yanga, huyu anaoleta wachezaji pamoja na rais wa timu Engineer Hersi kwenye kuendeleza kufanya sajili nzuri na yale macho yake maono yake yanaendelea kufanya kazi. Kama nafikiri wapinzani, nisitaje tu timu moja, wasipobadilika, wasipokuwa makini, Yanga anaenda kuwa bingwa ndugu yangu mapema tu. Wana kikosi imara, wana timu bora.